Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kutoka Idara ya Maafa imeendesha mafunzo ya kuimarisha kamati za usimamizi wa maafa mkoani Morogoro. Mafunzo hayo yamefanyika kwa lengo la kukabiliana na mvua za Elnino zilizotabiriwa kuanza kunyesha kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Baada ya mafunzo hayo yaliyofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, wadau mbalimbali walioshiriki mafunzo hayo wametoa maoni juu ya mafunzo yaliyotolewa. Mratibu wa maafa kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro Bwana Daniel Sembukwe amesema mafunzo hayo yatasaidia kuzijengea uwezo kamati za kitaalamu za maafa zilizo chini yao kufikisha taarifa kwa jamii namna kujihadhari na kukabiliana na mvua hizo.
Kifupi, nimefurahia sana mafunzo haya ambayo yametolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Management ya Maafa, kujengea uwezo namna ya kukabiliana na maafa, lakini pia na majanga. Mimi kama mratibu wa maafa, kutokana na mafunzo haya niliyoyapata, kitu nitakachokifanya nitakwenda kuzijengea uwezo pia kamati za kitaalamu za maafa ngazi ya kata, lakini pia na ngazi ya vijiji. Hii pia ni kwa ajili ya kurahisisha kufikisha taarifa hizi kwa haraka kwa wananchi, kwa sababu kwa mujibu wa utabiri uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, hizi mvua za Elnino zinategemea kuanza mwezi wa 10 wiki ya pili. Hivyo taarifa zinatakiwa zifike kwa haraka kwa wananchi ili tuweze kujipanga kukabiliana na maafa ambayo yanaweza kutokea, lakini pia kujipanga kwa ajili ya kuweza kuzuia majanga ambayo yanaweza.
Naye mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Alexia Kamguna amesema elimu iliyotolewa inatakiwa kuwafikia wananchi kwa kuwajengea uwezo watendaji wa ngazi zote ili elimu hiyo iwafikie haraka wananchi.
Ukifuatana na utabiri wanasema kwamba baada ya kama siku 5 hivi kufikia hilo janga litufikie, maana wanasema tarehe 1 tunaweza likaanza. Kwa kipindi kingine tusiwe tunasubiria majanga haya yanakaribia, hapana. Tuwe tunatoa hizo elimu wakati wote, alafu zikishatufikia basi tuwe wakati wote tunakuwa na hiyo elimu tunakuwa nayo, badala ya kusema kwamba eti sasa hivi tunafanya kwa sababu ya kitu fulani kinakuja mbele yetu. Lakini mimi ningeshauri serikali ikarudia tena huu mpango, badala ya madiwani wa viti maalum kuwa katika ngazi ya kata wawe katika ngazi ya wilaya, kwa sababu wao wanawakilisha wanawake au wananchi wa wilaya nzima. Kwa hiyo wanapokuwa, kwa sababu ukisema katika ngazi ya kata, yawezekana wilaya nyingine hazina madiwani wa viti maalum. Sasa wale watakuwa wamekosa uwakilishi wa wanawake. Unajua, ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii.
Kwa upande wake, katibu tawala wa msaidizi sehemu ya mipango na uratibu mkoa wa Morogoro Bwana Anza Amen Ndosa ameishukuru ofisi ya Waziri Mkuu idara ya maafa kwa kuzijengea uwezo kamati za maafa mapema. Hivyo amesema zitasaidia kuchukua tahadhari mapema ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha wananchi wanaoishi maeneo mabondeni kuhama katika maeneo hayo.
Mkoa wa Morogoro. Kwanza nipende kushukuru sana ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, kwa kuhakikisha kwamba kamati elekezi za mikoa na kamati za wataalamu za mikoa za kuratibu maafa zinajengewa uwezo. Nchi nzima sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mikoa 14 ambayo huenda ikapata tatizo la mvua za Elnino. Kwa wao kuja kujengeza kamati uwezo, wamefanya jambo kubwa, maana kamati hizi zina viongozi wa siasa na viongozi pia wa wataalamu. Tunaamini kwa sababu kamati hizi hapa zina wajumbe kutoka katika ngazi ya mkoa na katika ngazi ya halmashauri, basi zile kamati elekezi za halmashauri na kazi na kamati za wataalamu katika ngazi ya halmashauri kuanzia sasa zitakula kwenda kule chini kwenye kamati wananchi kuhakikisha kwamba wananchi walielimishwa namna ya kujikinga na maafa. Kwa hiyo tunachofikiria sasa hivi, hizi kamati baada ya kujengewa uwezo, hatutegemei ndani ya kipindi cha muda mfupi hiki hapa kwamba kuna watu wataathirika na maafa. Lakini pia hizi kamati zimeelekezwa namna ya kwenda kuweza kutafuta rasilimali, sasa rasilimali fedha, rasilimali watu na wataalamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba in case maafa yakitokea, basi rasilimali hizo zitatumika na watu hawatapata madhara makubwa. Wito wetu sisi kwa mkoa wa Morogoro, wananchi wote waliopo katika mabonde, wananchi wote waliopo katika maeneo ya kingo za maji, Wananchi wote ambao wako kwenye maeneo ambayo kuna maporomoko ya ardhi, ambao wanafikiri mvua zikinyesha watapata madhara, ni vizuri wakaanza kuondoka mapema kabla mvua hazijaanza kunyesha. Wasisubiri mpaka mvua zianze kunyesha. Gharama za kutoa pale zitakuwa ni kubwa, lakini pia zitawagharimu maisha yao.
Akifunga kikao kazi hicho, mkuu wa wilaya ya Malinyi Sebastian Warioba kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adamu Kighoma Malima ameitaka kamati hiyo ya mkoa kuweka mikakati ya kuzijengea uwezo kamati kama hizo ngazi ya wilaya na kata, kwani amesema kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa hapa nchini TMA kuna asilimia 95 ya mvua hizo kunyesha.
Tunapoondoka hapa twende tukayafanyie kazi katika maeneo yetu kwa kadiri ya utabiri wa hali ya hewa ulivyosema. Tumeambiwa hapa utabiri wa hali ya hewa ni asilimia 95 tokea. Maana yake ni kwamba wakitabiri lazima iwe hivyo. Sasa maana yake inatupagia momentum ya kwenda kufanya kazi kwa kupanga mikakati na taratibu zetu kwa mazingira yetu, vifaa vya uokozi. Hiyo ndio kabla, tahadhari kabla, wakati na baada ya tukio. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ndugu zangu. Haya mambo kwa kuwa utabiri unaonyesha ni wilaya hasa za huko kaskazini mwa Morogoro, lakini na sisi tulio kusini kule tusijisahau. Tuna wajibu wa kuwafanya wananchi wetu waelewe kwamba kinachotokea ni kitu gani. Hata kisipotokea wasema mbona mlitudanganya, mliambia tutoke au tufanye tuchukue tahadhari, mbona tujaona lolote? Tuwaambia utabiri wetu ulisema sehemu kubwa inayo uhakika zaidi kutokea ni kaskazini, lakini na huku kusini nako inaweza katokea tukaathirika pia. Kwa wananchi wetu waelewe pia, lakini naamini wananchi wetu watakuwa na ushirikiano. Lakini katika hili jambo tumejifunza kuhakikisha kwamba watu wetu wa chini, ngazi za chini, kamati za chini zinahusika ipasavyo, tuzihusishe. Mawasiliano jambo la msingi sana.